They should have, if they ask for an appointment at State House today, the bishops will get an appointment ahead of me. And they can get an audience with the president whenever they seek it. So they could have called the president aside, told him what they believe is going wrong, advised him on what they think should be corrected, and also pledged to pray for him that he may be able to correct whatever they think is going wrong. But when you go and castigate him and the government in public, are you really trying to resolve the problem, or are you trying to play to the gallery and to play into a political realm? That is exactly what they were doing. Because I also believe, even when I have done something wrong, my pastor is not going to go on public television or in front of the church in the pulpit and castigate me. He will ask to see me in his office in church, or he will ask to visit me at my home, and he can be able to tell me off there in my own home, privately, because that is what somebody does when they want to correct you. The bishops are our parents. They are our spiritual parents. Yes, they can correct us, we don't refuse. But to go and say it in public and then to make alarming statements that there is anxiety in the country, there is corruption in the country, without stating what exactly is corrupt. If politicians are corrupt, it's very simple. The head of the Ethics and Anti-Corruption Authority is Bishop Oginde. They can be able to go and report us, and then we can be investigated. Because also, they are not teaching us the right way to do things. They are being alarmist. That is exactly what they have done. And when you say that there is disappearances and deaths and so on.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Shollei ambaye ameweza kuwarudishia ama kuwezekana, ameonekana kuweza kuwarudishia mabishopu ambao waliweza kuongea hivi juzi wakiweza kumnyoshea kidole Rais Ruto kwa mambo ambayo yanaendelea humu nchini Kenya, mambo ambayo hayapendezi hata kidogo. Hivi leo Shollei ameonekana kuweza kuwanyoshea haswa wale mabishop kidole, akiweza kuambia ni watu ambao hawajui kile kitu ambacho wanachofanya, baadhi yao akiweza kusema ni watu ambao hawajaweza kuenda shule. Imeweza kujionyesha hivi leo baada ya Shollei kuweza kusema basi rais ni mtu ambaye hafai kuambiwa mbele ya umati, basi wangemtafuta in private waweze kumwambia mambo ambayo wanahisi kana kwamba ni mambo ambayo haipendezi ama hayapendezi. Maana ameweza kusema basi wale bishop ni kama wazazi wetu, basi mzazi ni mtu ambaye hakuambii waziwazi, anakuita in private basi na anakuambia jambo ambalo yeye anahisi halimpendezi. Basi ameweza kuambia wale bishop ni watu ambao basi si watu ambao wanaujua Mungu, ni watu ambao hawajui kile kitu ambacho wanachofanya, na basi ameweza kuwaita watu ambao hawajaweza kusoma. Ukikumbuka hivi juzi pia naye Rais Ruto pia aliweza kurudisha ama aliweza kuwarudishia na kuweza kusema ni watu pia ambao hawajasoma. Akikumbuka vizuri basi ni mtu ambaye ni wa kanisa haswa, ni mtu ambaye amelelewa ukanisani, basi wakiweza kumtoanisha mbele ya umati, basi alihisi kana kwamba ni jambo ambalo halikupendeza hata kidogo, na ni jambo ambalo yeye mwenyewe binafsi aliona ni watu ambao hawakuwa na jambo la maana. Ukikumbuka hivi juzi wale mabishopu basi waliweza kuongea kuhusu utekaji nyara wa watu, wananchi, wanasiasa ambao wamekuwa waongo kwa hii serikali, wamekuwa wakiwaambia wananchi watawafanyia mambo mawili matatu, na baadaye kuweza kuwadanganya na kuweza kutimiza mambo yao ya binafsi, ambapo imeonekana wazi kana kwamba serikali hii imekuwa ikijishughulisha ama ikipigana vita vyao wenyewe kwa wenyewe, ilhali wananchi ambao waliweza kuwachagua hawawashughulikii hata kidogo. Ni kujishughulisha na mambo yao ambayo inaonekana wameweza kuiweka kipaumbele na kuweza kusahau mwananchi ambaye aliweza kuitupia kura hii serikali, au wanashughulika mambo yao. Kumbuka hivi juzi wale mabishopu basi inaonekana ni kama kana kwamba walichoka na kuweza kufungua kinywa kyao.
Kinywa chao na kuweza kusema mambo ambayo wamehisi hayajakuwa yakipendeza ama mambo ambayo serikali imekuwa ikichukulia bila umaana na kuweza kunyanyasa wananchi ambao hawana usemi wowote wa kuweza kusema. Kumbuka mabishop ni watu ambao pia wana usemi mkubwa haswa serikalini, ambapo serikali inaenda vibaya basi nao wanaingililia. Basi Shollei naye ameweza kutaja mambo mengi ambayo ameweza kuwanyoshea vidole wale mabishopu na kuweza kuona kana kwamba wale mabishopu ni watu ambao basi hawakufanya vizuri, na haya ndiyo mambo ambayo Shollei aliweza kusema kuhusu wale mabishopu.
Believes that there are things that are going wrong, they can actually seek an audience with members of parliament and castigate us and tell us the direction that we should go and to pray for us. And also, I know that the bishops of every type of church in Kenya, every denomination, can get an audience with the head of state today, because our head of state has leaned on the church for all his life. So if really they want to support him and pray for him, then they should have gone, they should have, if they ask for an appointment at State House today, the bishops will get an appointment ahead of me. And they can get an audience with the president whenever they seek it. So they could have called the president aside, told him what they believe is going wrong, advised him on what they think should be corrected, and also pledged to pray for him that he may be able to correct whatever they think is going wrong. But when you go and castigate him and the government in public, are you really trying to resolve the problem, or are you trying to play to the gallery and to play into a political realm? That is exactly what they were doing. Because I also believe, even when I have done something wrong, my pastor is not going to go on public television or in front of the church in the pulpit and castigate me. He will ask to see me in his office in church, or he will ask to visit me at my home, and he can be able to tell me off there in my own home, privately, because that is what somebody does when they want to correct you. The bishops are our parents. They are our spiritual parents. Yes, they can correct us, we don't refuse. But to go and say it in public and then to make alarming statements that there is anxiety in the country, there is corruption in the country, without stating what exactly is corrupt. If politicians are corrupt, it's very simple. The head of the Ethics and Anti-Corruption Authority is Bishop Oginde. They can be able to go and report us, and then we can be investigated. Because also, they are not teaching us the right way to do things. They are being alarmist.
Basi nami nakuomba usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
That is exactly what they have done. And when you say that there is disappearances and deaths and so on,